Kwa muda mrefu huko, sijui ulikuwa unaogesha manini. Unafika hapa tena unakaa. Badala uvae uondoke.
Beni, sipendi. Mimi mwenzako najisikia vibaya. Alafu mimi ni mwanamke wako ujue.
Una hela. Tafuta hela basi kwanza. Wewe hujui kama huyu ni bosi wetu, alafu mpaka sasa hivi upo hapa, akija kikukuta.
Unaichukulia ni kazi. Beni, najisikia vibaya. Nafukuzwa kwa sababu ya mwanamke mwingine anakuja ndani. Hivi serious?
Tafuta hela ili kusudi sasa wasio wanaingia na wewe ni uone kama hapa tutokaa muda mrefu niko tu na wewe. Vaa bana uondoke bwana. Uone kama utakuwa unakaa vile unavyojisikia wewe. Hujamaliza tu, yani hujamaliza wakati hilo nilinguo tu la kulitupia tu hivi tayari unakuwa ushavaa mpaka sasa hivi bado uko hapa. Unajua wewe bila kudunia naendesha. Hivi sio wewe nimekuchelewesha unataka sijui ukae Rambo huko sijui ukae nani. Subiri. Twende.
Wow. Vipi baby?
Ah, karibu.
Shakaribia. Mbona mazingira hivi?
Hmm? Hmm? Hamna. Nilikuwa tu niko bored kwa hiyo nilikuwa narukaruka tu mwenyewe.
Hadi kitandani?
Mm.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikutolee uchovu.
Tulia. Tulia bwana. Yaani ndo naingia. Nini sasa kama ndo naondoka?
Ah.
Tulia.
Ah.
Nipandishe basi.
Ah, panda mwenyewe.
Sawa, napanda.
Hivi mwanangu, kwa nini umebadilika sana? Yaani umebadilika kiasi kwamba ni sio wewe tu. Yaani hata mwenzio Benli pia. Wanangu, mmeshindwa kujiheshimu nyinyi kama nyinyi. Sasa hivi mtaani kila mmoja anakuzungumzia wewe. Anamzungumzia Benli. Hivi kudeti na mtu ambaye amekuzidi umri mwanangu, si ndio sio? Hivi unawezaje unatoka unaenda kudeti kwa mwanamke unakaa unakunywa? Kweli mwanangu?
Kabisa mwanangu. Maana vijana wa siku hizi wanakula nyama na kunyamaza. Chunga utauponza.
Hebu nyamazeni basi. Ina maana mmekosa vya kuongea, si ndio? Yaani nakaa nawasikiliza lakini mnakaa mnaongea punda. Kama hamna kitu cha kuongea msiniongelee mimi maisha yangu. Si mnanielewa? Poa.
Kim, naomba unisamehe. Ninajua nimekukosea na nimejua wapi nimekosea, lakini sijafanya kwa makusudi.
Beni, nikusamee kwamba umezichoka pesa. Tokeza hapo umezichoka pesa sio kweli. Nilitamani sana ungekuja kuomba msamaha hapa ukiwa umeachana na huyo mwanamke, lakini uweze kumwacha.
Sijafanya makusudi, lakini nimefanya kwa sababu nakupenda. Yaani Nafanya kwa sababu pia kwa ajili yako. Mimi sikuwa nataka uteseke. Kim, naomba basi unipe nafasi nyingine.
Pengine umesahau Beni. Acha nikukumbushe. Wewe hapo Beni, ulinifukuza chumbani kwako kwa sababu ya mwanamke wako anakuja. Ni wewe huyo huyo ulionipiga kibao mlangoni kwa sababu ya huyo huyo mwanamke wako. Kwa nini unaona niongopea Beni?
Naomba unisamehe Kim. I promise siwezi kurudia tena. Mimi nakupenda.
Kwa mfano sasa nimepata mji wangu mwingine nikawa naishi mwenyewe bila ya kaka, utakubali tukae wote?
Yeah, kitafuta sehemu nyingine inakuwa ni sawa. Tunaishi tu.
Kweli? Wow. Hug me please.
Berli, kuna kitu nahitaji nikuulize. Hivi ni kweli unampenda sister wangu au kuna kingine unakihitaji tofauti na upendo?
Mimi nafikiri hilo liko wazi. Kwamba nina mapenzi na dada yako, ninampenda. In short tunapendana.
Unajua yule ni dada yangu. Isitoshe nampenda sana. Yaani tunapendana. Kwa sitegemei kitu chochote kibaya kije kimtokee kwenye maisha yake. Namfahamu sister wangu vizuri. Isitoshe sisi ni watoto wa kiume. Tunajuana tabia zetu. Nikikuangalia sioni kama unaweza kumpa upendo ule ambao unahitaji sister wangu.
Labda mimi nikuulize. Wewe una mpenzi?
Sio wakati wake kwa sasa. Ila nitamani kujua hicho tu kutoka kwako.
Basi mimi nafikiri dada yako ndo anayejua kwamba mimi nampenda vipi. Sio wewe.
Okay. Sawa. Acha tuone.
Oh, sister.
Niambie brother.
Ah, naona upo kwa huko.
Niona bora nipunge punge upepo tu hapa.
Sawa, vizuri. Sasa nilikwambia kuna kitu nataka tuzungumze.
Sawa.
Okay. Ni kuhusu Benri. Unajua sister, kwenye familia yetu tuko wawili. Mimi na wewe. Ya, na wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Siwezi kufika popote pasipokuwa wewe. Lakini isitoshe nimekuwa mshauri wako mara nyingi. Ya. Naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi unahisi kweli Benli anakupenda?
Nikutoe tu wasiwasi brother. Benli ni mwanaume sahihi sana kwangu, sababu ananijali sana na hajawahi kunionyesha kitu chochote kile tofauti toka tuanze mahusiano yetu.
Sawa. Unajua wanasema kwamba siku zote mtu akipenda aone. Kwa sasa huwezi kuona mapungufu ya Benli kwa sababu upo kwenye penzi zito. Lakini wasiwasi wangu ni kujaribu kuangalia namna ya kufanya ili baadaye usije kupata maumivu ya moyo wako. Kwa sipendi chochote kikupate.
Sawa brother, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo.
Sawa, jitahidi kuwa makini, mimi niko ndani.
Haya.
Huyo ni nani? Na mbona unamkatia simu?
Ni bosi wangu tu alikuwa ananipigia. Kwa hiyo nikaona tu nikate kwa sababu nilipaswa niwe kazini muda huu.
Bosi. Kwa hiyo bosi ndio unabidi umkatie simu, si ndio? Kwa nini usingepokea? Kwa nini unanichukuliaje wewe? Yaani wewe unanichukuliaje tu labda nikuulize? Unachukulia umeniweza eh? Yaani unakosa hata haya, hata nidhamu. Naongea na wewe sio unanitolea macho au mpoteza saa.
Hivi unataka nifanye nini ili ujue kama nakupenda? Umekuja hapa jana nimekupokea. Hali ya kuwa unajua kabisa leo inabidi niamkie kazini. Alafu bado unaendelea kunipokea. Mimi nakuelekeza kwamba inabidi sasa hivi niwe kazini.
Ah. Kwa hiyo nadhani mimi nazungumzia upendo hapa, si ndio? Mimi nakuja hapa kwako nalala, unajua basi kama vile ndo nakupenda. Si that mimi nazungumzia heshima. Wewe mbona unithamini wewe? Wewe unashindwa kujiheshimu. Yaani mwanaume unakosa heshima, unakosa thamani, unakosa hata haya basi. Kama humu ndani umelala na mpenzi wako, unakaanza kupokea pokea simu zingine unazimute. Si ungepokea? Unataka mimi nikufikirieje? Yaani mimi naongea na wewe unatoka hapa kitandani. See that? See that? Aha! Yaani hizo pigo mimi mwenyewe naziweza. Watu wanajua mbele, mimi najua nyuma. Sasa mimi nitakuonesha. Yaani mimi mwenyewe uhuni na uweza vizuri sana. Usione mimi nimekuheshimu na kuja hapa kwako nina kwambia siwezi kufanya mambo. See that? See that? Nitakufurahisha. Yaani unatoka. See that? See that?
Oh, vipi mwanangu?
Kama kaa nakwaje?
Ya good. Bwana, kama nilivyokupanga kwenye simu. Shu yuko njiani na kuongea. Yaani hataki kunielewa hata kidogo, yani ananiambia atakuja mtaani. Na mimi mtaani kama unavyojua niko na mama mtu pale, niko na Lei.
Sawa, lakini sasa Mimi mtaani kwangu pale na kipengele cha kodi. Ndio maana mimi mwenyewe nimetoka. Nikanienda hivi maskani nikachili kidogo, alafu nione kama baadaye naweza kurudi. Ili mwenye nyumba asinikalie kooni.
Sasa angalia basi unanisaidia vipi ndugu yangu?
Lakini kama unaenda kupiga show on time, fresh.
Mimi chapa ilale mwanangu, sina mambo mengi. Yaani lengo hapa naepuka ili somo mwanangu. Akitaka kufika mtaani pia mimi namwaminisha kama hapa ndo nyumbani. Akifika namwambia jisikie uko nyumbani mama.
Haina noma, funguo iko pale pale mzee.
Basi pamoja.
Dua.
Wow, baby. Mbona umepata nyumba nzuri hivi?
Yeah.
Sijategemea. Niambie.
Baby. First of all naomba ujisikie uko nyumbani.
Niambie changamoto zilizopo zaidi.
Unajua umenisumbua sana. Nataka kuja kwako, nataka kuja kwako. Hatimaye umefika sasa. Lakini baby, bado mimi nina changamoto kama unavyoona chumba kimepwaya hiki. Nafikiri kama ningepata kama coach moja hivi nahisi kama ingekuwa vizuri.
Umeanza. Hivyo vitu vyote inatakiwa viwe taratibu. Shida yako ni kutokuwa na subira. Hivyo vitu vyote vitaingia kwa wakati, sawa?
Au okay. Acha niende mara moja hapo nikachukue maji. Dakika moja tunaye kurudi.
Sawa.
Okay.
Nikuulize wewe uliyelala kwenye kitanda ambacho hujui hata thamani yake.
Unasemaje wewe?
Kipi usichosikia?
Unasema nini? We nani?
Nikuulize wewe uliyeingia kwenye vyumba vya watu.
Aya, naomba utoke nje.
Nitoke? Yaani chumba changu kwangu afu nitoke.
Nimesema toka nje.
Una akili timamu wewe?
Wewe, naomba
Hebu niache. We madam. Madam.
Baby. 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 Ishu. Ishu. Amka, nimekuja mamangu. Ishu, umepatwa na nini? Ishu, amka basi. Mama. Baby. Baby, amka. Hebu acha basi hizo drama baby. Mimi niko hapa, nimekuja mpenzi wako baby. Shu. Ishu. Ishu. Shu.
Beni. Beni.
Sasa unakuja nyumbani bila taarifa?
Yaani ni mandhari kutoa taarifa kuja nyumbani.
Sio kila unapokuja hapa nyumbani unakuja tu bila taarifa. Siku nyingine unatakiwa uniulize kwanza. Kuna kazi nipo nafanya, kwa hiyo nikimaliza nitakuita.
Yaani hiyo kazi ndio inanifanya mimi nisiingie ndani? Au umeweka kimada humo ndani kinakufanya mimi nisiingie?
Like wewe ni mtu mzima, lakini kwa nini hutaki kuelewa ninachokwambia? Nimekwambia kuna kazi nipo nafanya, nikimaliza nitakuita.
Sasa kama mimi ni mtu mzima, acha niutumie utu uzima wangu.
Na
Ben.
msubiri basi, nimekwambia mimi nitakuita bana.
Ben, serious? Shem za saizi.
Salama tu mzima.
Kwani mna changamoto gani hadi mnanifanya nisiingie ndani?
Kama nikwambia usiingie, jaribu tu kumuelewa maana kuna kazi tunamalizia.
Oh, kuna kazi mnafanya. Basi twende tukafanye wote. Ben. Yaani niko hivyo kimada au kuna kingine kilichofanya nipigwe hiki kibao?
Nimeshakwambia kuna kazi nipo nafanya, nikimaliza nitakuita.
Yaani toka lini kazi zako zikanizuia mimi kuingia ndani? Serious Ben. Sio kweli, lazima niingie ndani muone huyo madai. Ben, niache nini?
This is the whole fucking of your fault. Huu ni mpumbavu wako. Angalia, nimekosana na mwanamke wangu kwa sababu ya huu ujinga. Haya, Kimu angeingia hapa ndani ingekuwaje? Si tungekuwa kwenye hali gani sasa hivi? Haya, vipi sasa kuhusu mshangazi wangu mimi nakuwaje? Ah, mwanangu umeniharibia maisha yangu kinoma yani.
Kwa upande wako uko sawa sana Pende. Lakini tambua hata mimi mwenyewe sihusiki juu ya hili. Mimi hata sielewi Pende. Sasa unavyokuwa una panic hivyo, hata mimi unanichanganya.
Mwanangu unachukulia poa. Unachukulia poa mwanangu, unachukulia poa. Hii ni maiti mzee. Hii ni maiti. Hii maiti unadhani unafanyaje? Unaifanyaje? Unaipeleka wapi?
Sikia. Mimi nina wazo. Unaonaje tuvumilie mpaka usiku? Alafu tumchukue tena tukamtupe mbali.
Haya, nigeege hizo chapati zangu. Sitaki unitie kama za siku ile zimeungua. Hey, na vidonda vya tumbo hivyo mwenzie. Wekimu. Vipi ndugu yangu? Mbona tunapishana kama tuna ugomvi? Ulipotoka kwema?
Siko sawa Lei.
Unaonekana tu. Vipi?
Nimetoka kwa Benli Lei. Lakini wakati nimefika pale nyumbani, nilipomgongea mlango, alifungua. After kufungua, nahitaji niingie ndani, ananizuia. Namwambia kwa nini unanizuia kuingia ndani na sio kawaida yako? Au kuna mwanamke uliomuingiza ndani? Benli akaniambia hakuna mwanamke, lakini hayuko sawa, nirudi wakati mwingine. Wakati nafasi kuingia ndani, ndo Shemsida tena anatoka. Lakini baada ya
Embu subiri. Sidati tena huko?
Ndio wako wote.
Lakini Sidati kuonyesha kuwa pamoja na mimi, alikuwa bado anamsupport Benli. Ina maana ni watu ambao wamemwingiza mwanamke pale ndani na wakutaka mimi niingie. Leo nimefukuzwa kama mbwa, kanitia kibao. Hapo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Najisikia vibaya.
Basi rafiki yangu usijali. Ngoja tuna nyumbani tukaliongea. Hilo swala ni kubwa sana. Tena huyo Sidati huyo, subiri. Hebu nigeuze chapati zangu. Hiyo chenchi yangu nyingine itapitia kesho. Twende. Twende.
Odi. Beni. Yaani mmekaa kabisa mmejiachia kama upo kwako yani. Unashinda kulipa kodi kwa wakati. Beni. Alo mama. Mama, huwezi amini nimekuja hapa nyumbani kwa Benli mama. Kuna mtu amekuwa chini, sijui kama amekufa au vipi. Na hapa nyumbani hakuna mtu yeyote. Mama mwenzako mimi naogopa jamani. Mama, kama inawezekana naomba njoo na mjumbe au pita polisi moja kwa moja, njoo na maaskari mama. Sawa sawa.
Beni. Ina maana tumeondoka umeacha mlango wazi, ndio? Mwanangu, mbona unakuwa uko makini wakati unajua tuna msala ndani?
Ah, mwanangu mimi nimesahau.
Yaani kirahisi unaongea kabisa mimi nimesahau, si ndio?
Nimesahau. Tuende kwanza tucheki mali yenyewe.
Afande, ngoja basi tuongee basi afande, nisikilize.
Sikilizeni, mnataka muongee nini wakati nyinyi ni wauaji wakubwa nyinyi?
Hapana, kwa kweli mimi sijaua.
Mnasemaje?
Afande, mimi nategemea afande nisikilize. Afande,
Hapana, mimi sijaua kweli. Hapana.
Abigaili.
Sijui chochote afande.
Wauaji wakubwa na hapa sirudi tena, kauzee jela.
Na saizi afande.
Salama, karibu.
Asante.
Niwasaidie nini?
Tumekuja kuwaona ndugu zetu.
Zenu nani nani?
Sida
Sidat.
na Benlini.
Sina tia. Umeletwa lini?
Leo.
Umeletwa leo. Wana makosa gani?
Hapana, hatujui.
Sasa mjui mnakuja kituoni kutafuta watu. Kwa hiyo sisi tunahifadhi watu msiowajua.
Yaani hivi askari sio taarifa tumepata usiku huu. Hatujui chochote kuhusu wao.
Sidati na Beli. Kwamba wao wameletwa kwa kesi ya mauaji.
Mauaji?
Ndio. Mimi ndo muuaji.
Kaa. Ongea.
Hapana, mimi nilikuwa naenda kwa mpenzi wangu.
Ndio.
Nilipofika ndani nilimkuta mwanamke akiwa amejilaza kitandani. Nilipoingia, yeye mwenyewe ndio alianza kunivamia na kunishika. Mimi nikamsukuma kidogo tu akadondoka.
Wewe utakuwa muuaji mwanamke, amka juu.
Tena huyo afande apelekwe kizimbani moja kwa moja. Muuaji mkubwa huyu.
Amka.
Kweli mimi naongea ukweli afande.
Amka. Amka. Amka.
Sikuwa na lengo la kumuua.
Haya, amka juu, amka juu. Sheria itafuata mkondo wake. Pita huko.
Gani hawa?
Twende.
Ukimwona hata mzalini. Mimi nilijua tu. Haiwezekani mimi bwanangu alikukamatwa. Nilijua kabisa kuna mguu wa Kiswahili umeingia kati. Ona kwanza.
Ingia. Kaa kule. Nenda kule moja kwa moja. Muuaji mkubwa hapo unasema hujaua.
Kuna kitu sijamaliza. Umemsikia amesema kwamba alienda kwa mwanaume wake na akamkuta mwanamke mwingine ndani.
Hiyo kesi hiyo nitaimaliza.
Kaa kule moja kwa moja. Kaa pale. Yana kula. Ndio nawasikiliza. Ndio hapa.
Eh.
Wewe ndo nani? Taja jina, nani jina?
Naitwa Sidat Abdulrazak.
Unaogo? Unafahamu? Unafahamu hapo?
Ndio, nawafahamu.
Nani zenu? Mke wako dada.
Ah, dada.
Dada. Na wewe?
Dada yangu.
Dada yako yupi sasa? Mbona mna kama maelezo yenu yanyoki? Amka basi, njoo huku mbele haraka haraka. Amka juu.